And business expenses, very important.
Now, chamomile farming is emerging as a promising high-value crop in Meru County, offering farmers a low-cost alternative with strong income potential. Now, with dried chamomile flowers retailing between 800 and 1,000 shillings per kilogram and yields reaching up to 400 kilograms per acre, the crop is attracting growing interest among small-scale farmers. According to farmers, the flower is positioned as a viable diversification option in Kenya's evolving agribusiness landscape.
Naweza kuwa na liver mzuri ndio niweze kulima. Macho ya mwili sawa sawa.
Lakini antu batakimenya.
Huu mmea ni mmea ambao ni tofauti na mimea mingine na unaweza kustahimili katika kila hali na katika kila eneo. Hata eneo za baridi pia unafanya vizuri, lakini sana sana ni eneo za joto ambao inafanya vizuri zaidi.
Na naona hapa walimi shamba kubwa, a quarter of an acre ama less than a quarter of an acre, tunaambiwa inatoa about 40,000, 35,000. Nikaona hii hata hawa vijana wamemaliza shule wanaweza kufanya hii kazi na iwasaidie.
Hatulimi na fertilizer, ni organically, tunailima organically, mbolea tu ukiweka hivyo haina shida, inakuwa mzuri kabisa na unachuna maua mingi sana.